Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Uyui kuto kumlipa shilingi milioni 300 zilizobaki mkandarasi kutoka kampuni ya Western Construction inayojenga mfereji wa maji, banio la maji na barabara zinazopita katika skimu ya Shitage. Mwanri ametoa agizo hilo kufuatia ziara yake ya kutembelea mradi huo na kubaini kuwa utekelezaji wake hauridhishi.
Kwamba atafanya nini kuhakikisha kwamba kazi inafanyika. Kwa maneno mengine lazima mrudi sasa mkaketi. Hiyo ndivyo wanavyofanya duniani kote, na msilipe hela yote. Mkilipa hela yote hapa itawatokea puani.
Wa maji bado, kivuko vya mifugo bado. Huu muda wa siku 10 hautoshi kwa niaba ya wakulima. Huu mkandarasi asimamishwe.
Hela zilizotumika awamu ya kwanza zingetumika ipasavyo, labda mradi huu tungepata manufaa hata ile awamu ya kwanza.
Huu mradi kwa kweli, huu kwa mkandarasi huyu si hatufai kwa kweli.
Wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntaondi na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Hadija Makwani wameahidi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mkandarasi huyo.
Taratibu zile za kisheria zitafuatwa ili hatimaye kama atashindwa kuweka maelezo yake sawasawa ya kututhibitishia kwamba hii kazi itafanyika, tutamwondosha kazini kwa mujibu wa sheria.
Mkandarasi Western ambaye anajenga hii skimu ya umwagiliaji Shitage, tukitoka hapa leo tunaenda kumwandikia barua ya kusudio la kusitisha hii kazi kwa kuwa muda wa kazi wa miezi 5 unakaribia kuisha, umebakia wiki 2.
Mkandarasi huyo ameanza kutekeleza mradi huo tangu Oktoba mosi 2016 na anatarajiwa kuukamilisha tarehe 28 ya mwezi huu.